Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Babu fadlil adhan, hadithi ya ngapi? Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala idha sami'tum nidaa faqulu kama yaqulu al-muadhdhin. Ndio hiyo. Kwanza tunatoa tangazo na tutaendelea kulitoa siku zote hizi tatu insha Allah taala. Tu kitu lakini sio mtu. Kitu lakini yule mtu kama mtu mwacheni kama yule, sababu naye ni binadamu yule. Msipende mtu. Hii tabia hii wanayo sana watu wa Asia na watu wa Afrika, kupenda mtu kama mtu. Hii iache. Sawa, waipende kuone. Mimi wasinipende, mimi sitaki watu wanipende. Mimi nataka jambo lile linalofanyika, nikiondoka mimi akija mwingine yote afanye. Sababu hii ina hasara kupenda mtu. Mimi sitaki kabisa. Mimi ninachotaka jambo lile ulipende lile jambo linavyofanyika, yoyote akilifanya. Usichukue mtu. Mtu binadamu sisi tunaweza tukafanya lolote au tukatokea lolote. Sisi ni binadamu. Mimi anayenipenda bila sababu namchukia, na anayenichukia kwa sababu maalum nampenda. Anayo sababu ya kunichukia. Pengine hapendi watu weupe, anapenda watu weusi na mimi ni mweupe, si ndio sababu yake? Basi sawa, kashasema sababu yake nini, anipendi. Mimi wala nikeri. Haya, unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Huyo Ahmad Bahrani ana matatizo huyo. Twendeni bwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa niaba yetu, na sote tutahitaji maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Sote, hakuna asiyehitaji. Mwingine kapungukiwa, mwingine atakapande daraja, mwingine ndo mambo yameharibika kabisa. Kwa hivyo hii ni kumuombea apewe nafasi ili akawasilishe mahitaji yetu siku ya Kiyama. Ni muhimu sana. Wal fadilata, na ubora, mpe yeye ubora kuliko manabii wengine wote, kwa sababu yeye ni nabii wa mwisho na umma wake ni mkubwa, apate yeye ubora. Akipata yeye ubora, na sisi tutakuwa tumefaidika, kwa sababu yeye kapata Nobel, nishani ya kimataifa, nishani ya kidunia, yote kaipata yeye, mpaka akhera anayo yeye. Ni fahari. Sisi leo duniani watu tu wakitunukiwa nishani za kimataifa, nchi zinajisifu kwamba katika nchi yetu umetokea mtu fulani katunukiwa nishani ya kinini, ya kimataifa. Kama kwenye mambo ya michezo, Brazil imewahi kuchukua kikombe cha dhahabu kwa sababu ya kuchukua kombe la dunia mara tatu mfululizo. Kwa hivyo wanajifaharisha kwamba sisi tumechukua kombe la dunia mara tatu mfululizo, tumepewa kikombe cha dhahabu. Hiyo nishani. Sasa siku ya Kiyama akipewa Mtume salam nishani katika umma wote alioumba Mwenyezi Mungu tangu Adamu mpaka wa mwisho, hilo ni jambo fahari kubwa kwetu sisi. Kwa hivyo mpe ubora. Dua muhimu sana hii. Hii muhimu sana. Unamkuta mtu anatetea maulidi kwa nguvu zote, lakini dua hii hata kuijua haijui. Na adhana ngapi zinapita hamuombei mtume jambo hili ambalo ni kubwa kuliko yule kwenda kukata viuno kwenye maulidi. Wako wanaokata viuno kwenye maulidi, sio wote. Tunajua. Wengine wanakwenda kwa nia hasa ya kumpenda mtume na kumsifu mtume na kuabudu wako. Lakini wengine wanafuata halua tu. Wengine ushindani tu, ubishi, kila mtu na lake. Lakini hii ni muhimu zaidi kuliko hiyo tunayofikiria. Kwa hivyo tuzifuate zile taratibu. Huko watu na mambo yao, hatuna neno sisi. Wabaathu, na umnyanyue au umsimamishe, maqaman, kisimamo, mahmudan, chenye kusifiwa, chenye kupongezwa. Ndio hicho cha siku ya Kiyama.
Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Akisimama hapo watu wote wanajua kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kasimama, na sasa nafuu itapatikana. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika hapo. Alladhi, ambacho wa'adtahu, umemwahidi kwenye Qur'ani alipomwambia asa an yab'athaka rabbuka maqaman, sura gani? Isra. Kamwekea neno asa kwa ahadi, kamwahidi, na Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi zake. Basi atakayesema maneno haya, hakuna kile kipengele innaka la tukhliful mi'adi kwenye hadithi hii, lakini kinapatikana kwenye maeneo mengine. Wala sitaki kusema kwamba ile dua inayosomwa kuna mambo yaondolewe yaongezwe. Hapa imekuja kwa format hii hapa Kwa namna hii. Basi halat lahu shafaati yawm alqiyama, atakayesema hivi itakuwa halali kwake maombezi yangu siku ya Kiyama. Mimi nitaweza kumwombea mtu huyo, itakuwa ni halali kwake maombezi yangu siku ya nini? Ya Kiyama. Kwa hivyo ukitaka kuombewa na Mtume sallam siku ya Kiyama ni kusoma dua hii sana kila baada ya adhana. Tumevamiana? Ndio sasa wakati mwingine unakuta watu kwa sababu ya ubishi tu, adhana inaadhiniwa na malizika, yeye hata habari nayo hana hii. Halafu anajifanya anampenda sana Mtume, zogo jingi. Kama unampenda Mtume sallam, soma sana dua hii. Niliwahi kutoa muhadhara siku moja kumpenda Mtume sallallahu alaihi. Sote Waislamu tuna wajibu wa kumpenda Mtume sote, lakini namna gani tumpende Mtume? Ndio hapo tunapotofautiana. Halat lahu shafaati yaum alqiyama, itakuwa halali kwake maombezi yangu siku ya nini? Siku ya Kiyama nitamuombea mtu huyo akisoma dua hii. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tukumbuke mara kwa mara kuisoma dua. Ukitokea kusahau mara moja mara mbili si tatizo, lakini ujitahidi kukumbuka na kuisoma. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii kaipokea nani? Bukhari. Hadithi inayofuata, wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala man qala hina yasma'u al-mu'adhdhina ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami dinan ghufira lahu dhanbuhu. Rawahu Muslim. Jengine hili nalo ukiweza kulikumbuka nalo ni sehemu ya kusoma baada ya nini? Adhana. Kutoka kwa Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwamba yeye kasema, man qala, yoyote atakayesema, hina yasma'u almuadhdhina, anapomsikia muadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana abudu kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, wa anna Muhammadan, hakuna wa anna sayyidana wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake. Raditu billahi rabba, nimemridhia Mwenyezi Mungu kuwa ndio Mola, wa bi Muhammadin rasula, na kwamba Muhammadi ni mtume, wa bil islami dinan, na kwamba Uislamu ndio dini ya kufuatwa. Akisema haya, ghufira lahu dhanbuhu, atasamehewa madhambi yake. Hakutajwa madhambi gani, lakini anapata nafasi ya msamaha wa madhambi. Rawahu Muslimun. Kapokea nani? Kuna mtu mmoja sijui nani kaitengeneza kama kasida inatoka kwenye redio za Kiislamu, raditu billahi rabba, sijui nani huyu kaitengeneza, lakini nzuri sana, inavutia kweli kweli, eh? Kwa hivyo ni kama hivi. Rawahu Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-du'a la yuraddu baina al-adhan wal iqamati. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Na kutoka kwa Anas, Mungu amwiradhi, amesema, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, ad-du'a, kuomba dua, la yuraddu, hakurudishwi, baina al-adhan wal iqama, baina adhana na iqama. Ndio maana pale pakishaadhiniwa, ukishakumwombea Mtume salamu wasila na nini, omba na dua yako japo ndogo mwenyewe unaitaka.
Na kama msikitini ndio mmetulia, hakuna darasa na nini, basi ni vizuri sasa kipindi kile kukaa unasubiri swala, ushasala mbili, unaomba dua, unasoma Qur'ani, unaleta tasbihi. Tumefahamiana? Sisi Wazanzibari tuna mashaka na Waislamu hasa ukanda wa pwani. Kama msikitini hakuna darasa baina al-maghribi, watu ndio baina al-maghribi wal-isha wanatoka nje baada ya magharibi wanapiga story, na mara nyingi story zao zinakuwa ni kusengenya au siasa. Mashaka kweli kweli. Hizi darasa zinasaidia sana, za baina al-maghribi wal-isha misikitini zinasaidia sana. Mimi na hakika kuna watu hivi sasa kama ingekuwa hakuna darasa wangekuwa wanasengenya humu ndani ya msikiti. Ingekuwa kuna darasa hivi sasa wangekuwa pako wamekaa mahala wanasengenya tu. Lakini hii darasa inawasaidia kuwaweka msikitini, wakasikiliza, wakamkumbuka Mungu, wakamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasaidia. Kwa madarasa na Ramadhani ndio muhimu zaidi baada ya asri. Sasa ndio kipindi ambacho binadamu wanakuwa wako huru zaidi kufanya mambo mengine, kuzungumza mambo mengine yanayoharibia funga zao. Haya, Mwenyezi Mungu inshallah azilinde ibada zetu. Rawahu Abu Daud, kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, akasema hadithi ni njema nzuri. Babu fadli salawat, mlango wa ubora wa sala mbalimbali. Jamu hiyo salawat, ingawa kwa wenzetu wa Shia Ahmad anajua wakisema salawat maana yake asaliwe Mtume, utasikia Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, tena kwa sauti kubwa kabisa kwa pamoja. Lakini kwetu ukisema salawat hakuna mtu anashtuka eh? Huku mpaka useme sallu ala nabi unaona tayari wenye mambo yao washashtuka. Babu fadhli salawati, mlango wa ubora wa sala mbalimbali. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza machafu na maovu. Hakika sala inakataza machafu na maovu. Maneno mawili ya fahsha na munkar. Ukirudi kwenye mtiririko wa aya za Qur'ani, fahsha yanakuwa ni madhambi yanayohusisha mwili zaidi, yani ya ngono, zina, liwati, kusagana, yote yanakuwa fahsha. Mamoja inaitwa fahisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Nabii Lut akaambia watu wake, innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Kwa hivyo kuingiliana wanaume kwa wanaume fahisha, wanaume na wanawake wasiokuwa wameoana zina fahisha, wanawake kwa wanawake fahisha, wallati yatina alfahishata min nisaikum, hilo la wanawake kwa wanawake, yote fahisha. Munkar ni dhambi ambazo zinahusisha dhulma ndani yake na ujanja, kama kuiba, kupigana bila sababu za msingi, muonea mtu, hiyo ni munkar. Kwa hivyo fahisha ni sexual abuse, ndio fahisha. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay'un qalu la yabqa min daranihi qala fadhalika mathalu salawati alkhamsi yamhu Allahu bihinna alkhataya muttafaqun alayhi. Hadithi hii watu wa tablighi wanaipenda sana, wanaifanyia kazi sana watu wa makundi ya tablighi, na ni hadithi sahihi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amwiradhi, kasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema araaitum, mnaonaje? Hiyo hamza tulisifahami, mnaonaje? Yani nini mawazo yenu? Kuona hapa si kuona kwa macho, kuona kwa fikra. Mnaonaje nyinyi? Lau anna nahran, kama ingekuwa kuna mto, bibabi ahadikum, katika mlango wa mmoja wenu. Mto hapa ni mto wa maji, Sio mto wa kulalia. Kiswahili kina utata. Lau anna nahran, kama ingekuwa mto upo, bibabi ahadikum, katika mlango wa mmoja wenu, yaktasilu minhu, anakoga katika mto huo, kula yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, patabaki katika nongo zake chochote? Nongo ni taka za mwili. Wengine Kiswahili kwa lugha ya pili, ukisema nongo hapa wanakuona kama unazungumza kitu kipya kabisa. Nongo ni taka zinazotoka kwenye mwili. Kuna tongo na nongo. Tongo zinatoka machoni na nongo zinatoka sehemu nyingine ya mwili, ndio daran. Hal yabqa, je, patabaki min darani, katika nongo zake, shay'un, kitu, yani taka za mwili. Qalu la yabqa min daranihi, wakasema haitobaki katika nongo zake chochote. Kwenye riwaya nyingine wasema shay'un. Qala, akasema fadhalika, basi hilo mathalu salawati alkhams, ni mfano wa sala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, anafuta Mwenyezi Mungu kwa sala hizo tano makosa ya binadamu. Kwa hivyo inakuwa kama mtu anayekoga mara tano kwa siku, mwili wake utakuwa msafi muda wote, na ndio mfano wa sala tano katika kujisafisha na makosa madogo madogo mengi. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalu salawati alkhamsi kamathali nahrin ghamrin au ghumrin. Kwa imeandikwa ghaini na fatha ina dhamma fatha. Nahrin ghamrin jarin ala babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, rawahu Muslimun. Alghamru bi fathi alghain almu'jama alkathiru. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, mathalu salawati alkhamsi, mfano wa sala tano, kamathali naharin, kama mfano wa mto, ghamrin, uliojaa, yani wenye maji mengi, jarin, unaotembea, ala babi ahadikum, kwenye mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu, anakoga kwenye mto huo, kula yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara ngapi? Mara tano. Rawahu Muslim. Hadithi hii na ile ya mwanzo zinaungana mkono zote, maelezo tu yanakuja tofauti, lakini maana inakuwa ile ile moja. Alghamru bi fathi alghain almu'jama, kwa fathi ya aini yenye nukta, alkathiru, tele au mengi. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna rajulan asaba min imra'atin qiblatan fa ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu fa anzala Allahu ta'ala aqimi salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhibna sayyiati. Faqala rajulu ali hadha qala li jami'i ummati kullihim, muttafaqun alayh. Hadithi hii natamani nisifundishe, natamani nisifundishe. Nikifundisha utapata jibu kwa nini natamani nisifundishe. Hebu tusikilize kutoka kwa Ibn Mas'udi radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi, anna rajulan, kwamba mwanamme mmoja, mwanamme rajulan, asaba min imra'atin, alipata kutoka kwa mwanamke mmoja kublatan, busu, alimbusu mwanamke mmoja, mwanamme mmoja alimbusu mwanamke mmoja, si mkewe, mwanamke. Umefahamu kwa nini nisingependa kuifundisha eh? Wewe mkute mwanamke njiani, beautiful girl, alafu ukambusu, you kissed her, si ndio hii tunasema? Lakini tunafundishana msikitini hapa, ndio maana akasema natamani hadithi hii nisingeifundisha. Jamaa mmoja mwanamme kamuona mwanamke mmoja mzuri tu, akamsogelea akampiga busu kwenye shavu, mwa, you are beautiful, bure bure, bila gharama yoyote. Hakusema mimraatihi, mke wake, mraatin, mwanamke tu. Kwa hiyo ni kosa hilo.
Kashindwa kujizuia, chuma kinaita, bilisi akampanda kichwani. Faata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lakini akamfika Mtume sallam, fa akhbarahu, akampa habari, akaambia Rasulullah, nimefanya kosa, kimepita chuma, nimeshindwa kujizuia, si mchezo, nimekisogelea nikakipiga busu. Mtume hakuwa na jibu katika habari kama hiyo, hawezi kujibu chochote kwa mawazo yake, aseme nini? Gumu hilo sana. Faanzalallahu taala, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, aqimi salata, simamisha sala, tarafai nahari, katika ncha mbili za mchana, wa zulafan min al-laili, na sehemu ya usiku. Innal hasanati, hakika mambo mazuri, yudhibna sayiati, yanaondoa mambo mabaya. Kwa hivyo lile kosa litasamehewa kwa kusali. Huyu bwana akiwa tadumu kusali asubuhi na jioni na sala za usiku, basi insha Allah taala itakuwa ni sehemu ya msamaha katika lile kosa liloli. Faqala ar-rajulu, yule bwana akasema, ali hadha, kwa ajili yangu mimi tu aya hizi, sheria hii imekuja kwa ajili yangu mimi tu. Qala, akasema, lijamii ummati, kwa umma wangu wote, kullihim, wote wakifanya sala makosa mengine yatasame. Sasa huyu si kabusu, sio wengine tunatizama tu, kuta kupita mzigo hanganga hanganga hanganga, bata kafungasha anaondoka, au farasi soji eh? Ukaangalia sasa ule mzigo hey, si mchezo, ungeupata mia ule, basi eh? Ukisali yanafutika. Innal hasanati yudhibna, usiuendekeze moyo, lakini ziko ofa hizo za misa. Usije ukakaa ukasema basi kama ni hivyo mimi kazi yangu kusali nitakuwa napiga bodi. Itakuwa sasa unamtania Mwenyezi Mungu eh? Lakini yako mambo ya kibinadamu, inaweza kapita kifaa ukaiacha tasbihi, ikadondoka tasbihi. Binadamu sisi tuna mashaka eh? Au umefunga Ramadhani, umepita pahala unasikia vitu vinakaa tari hiyo leo wapi ningealikwa, akila kishakuwa kwenye nini, mawazo ya chakula. Sasa hizi sala zinafuta futa mambo kama tu katika fadhila za sala hizo eh? Nimesema hadithi hii nisingependa kuifundisha, lakini nimelazimika. Hasa humu mna vijana wengine ukiwapa shubiri unachukua pima, itakuwa balaa, mwingine mpaka utakwenda kugusa, usiguse. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala as-salatu al-khamsu wal jum'atu ila al-jum'ati kafaratu lima bainahunna ma lam tughshal kabairu, rawahu Muslim. Hapa ndo penye maneno, piga mstari kwenye ma lam ndo penye habari yote. Ma lam, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, kwamba Mtume sallam kasema as-salawatul khamsu, sala tano ndio hizi alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na leisha. Waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa. Unaona muhimu wa sala Ijumaa nao sasa upo hapa, inatajwa kwa umaalum. Basi kafaratu ni kifuta dhambi, lima bainahunna, kwa yale yaliokuwa baina yake. Kafaratu kwa maana kifuta dhambi, hicho ndo kifuta dhambi. Kafara hapa maana kifuta lima bainahunna, kwa kile kilicho baina yake. Yaani kutoka alfajiri, ukishasali alfajiri itakusaidia kufuta dhambi mpaka adhuhuri. Ukisali adhuhuri itakusaidia kufuta dhambi mpaka alasiri. Ukisali alasiri itakusaidia kufuta dhambi mpaka magharibi, na magharibi itakusaidia kufuta dhambi mpaka na lisha itakusaidia kufuta dhambi mpaka alfajiri. Na ndio maana nikasema kubaki msikitini baada ya sala magharibi ni jambo bora zaidi, kwa sababu kile kifuta dhambi chako hakitumiki. Kwa hivyo utakuwa una bonus, una salio wewe. Tumefahamiana?
Na baada ya salati lishai ni vizuri mtu tena sasa kujishughulisha na mambo ya kwenda nyumbani kwake kuliko kuanzisha vibaraza na vijiwe baada ya salati lisha. Ingawa watu wengine ndo hawawezi, na wengine wanasema sasa. Kuna mmoja akaniambia, shekhe, ili usiliseme sana la kurudi nyumbani mapema, sio wake zetu ni washari wagomvi, ukaenda mapema ndo mnagombana, ukichelewa unakunywa chai, unaingia ndani unalala, basi inakuwa imeshapungua. Inawezekana kweli, inawezekana na yeye vile vile mgomvi anaficha tu, anasema mke wake mgomvi, inawezekana yeye akaenda mapema ugomvi. Wengine wanataka kukaa majumbani mwao kabisa, akitoka asubuhi anataka rudi usiku, akikaa nyumbani vurugu. Wako watu namna hiyo, hawezi kukaa na wake zao na watoto kabisa, kila wakati anatoka, hata chakula chake anakwenda kula usiku. Haya, kafara lima bainahunna, nikifuta dhambi kwa kilicho baina yake, lakini kwa sharti malam ma hiyo hapo, muda ambao lam tughshal kabairu, hayajafanywa makosa makubwa malam tughshal kabairu, muda ambao kwamba hayajafanywa makubwa makubwa. Kwa hivyo sio ukafanya makosa makubwa alafu fikirie kuwa sala itakufutia nini dhambi. Haifuti dhambi kubwa kubwa. Umemwibia mtu, umesengenya, umezini, umesema uongo. Hayo ni makubwa, yanafutwa kwa njia nyingine, toba. Tukifika babu toba utaiona, tumepita babu toba, tushaipita. Lakini haya ambayo wanadamu wote tunayafanya, kullu ibni adama khata'un, tunapitikiwa. Haya ofa katupa Mwenyezi Mungu kwamba hizi swala na Ijumaa zinafuta. Tumefahamiana? Ma lam tughsha al-kabair, muda ambao kwamba hajafanywa makubwa. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Muslim. Wa an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu ma min imri'in muslimin tahdhuruhu salatun maktubatun wa yuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunubi ma lam tu'ta kabiratun wa dhalika ad-dahra kullahu au ad-dahru kasema wa dhalika ad-dahra au ad-dahru kwa fatha dahra kullahu, rawahu Muslim. Hadithi ya kufunga mlango huu. Wa an Uthman ibn Affan, na kutoka Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie anasema hivi, ma min imri'in muslimin, hakuna mtu yoyote Muislamu, mri'in mtu, ma min imri'in muslimin, hakuna mtu yoyote Muislamu, tahdhuruhu salatu maktuba, inamfikia sala ya faradhi. Salatu maktuba ni sala nini? Ya faradhi. Inna salata kanat ala almu'minina mawquta. Tahdhuruhu salatu maktuba, inamfikia sala ya faradhi. Wa yuhsinu wudu'aha, na akafanya vizuri udhu wake hiyo sala, akenda akatia udhu vizuri. Na hapa pana msisitizo kwenye yuhsinu, kutia udhu vizuri. Kuna wengine wanatia udhu kwa mapapara, haraka haraka, hana uhakika eh? Kutia udhu nako ni sehemu ya ibada. Tulia, tia udhu vizuri, viungo vipate kama inavyokusudiwa kwa maeneo yanayokusudiwa. Wa khushu'aha, na unyenyekevu wake sala, usali sala kwa unyenyekevu. Umo ndani ya sala, mawazo hayapo kwenye sala, yako mahala pengine, vitendo vyenyewe kama kuku anadonoa mtama, utulii katika sala hasa za faradhi. Muhimu sana khushu, kwa sababu ile sala ina daraja. Zile daraja zinakujaje? Unafikiri ziko 25, kuna riwaya 21, 25, 27 mwisho. Sasa unafikiri utapewa tu daraja 27 kwa sala yoyote tu ile? Ndio yale yale ya pilau za, kuna pilau ya passing show, kuna pilau ya tausi eh? Kuna pilau ya miembeni, kuna pilau ukiona utafikiri imepata safura.
Si kiwango kimoja pilau zote. Kwa hivyo na ile sala, si kila sala kiwango kimoja, viko viwango tofauti. Kwa hivyo kila ukiisali kwa unyenyekevu zaidi inapata kiwango, inakuwa na quality, eh? Kwa hivyo unyenyekevu, na unyenyekevu unaanzia moyoni au kwenye mawazo tuseme. Yale mawazo yako yapo kwenye sala. Ndio nilikwambieni ile hadithi ya jamaa mmoja, imamu siku hiyo akasalisha akatoa salamu, mtu mmoja nyuma akaruka, shekhe, leo ilikuwa dhuhuri, umetusalisha rakaa tatu. Watu wote wakageuka, hakuna mtu hata mmoja anayeona kwamba imamu kasalisha rakaa tatu isipokuwa yeye. Akasema, shekhe, na hakika umesalisha rakaa tatu sio nne, turudie tena kusali. Akamuuliza kwa nini? Akaambia kwa sababu mimi ukipiga takbira ile ihram nikifuata nafunga safari ya kwenda Dar es Salaam, nanunua mzigo naleta Zanzibar nauza. Ukinyanyuka raka ya pili napiga trip ya pili. Sasa leo nimekwenda trip zangu tatu, ya nne sijamaliza, wewe unatoa salamu, itakuwa hizi ni tatu. Sasa kati ya hawa walionyamaza na wewe sema, nani alikuwa akili yake kwenye sala? Imamu katoa salamu kwenye raka ya tatu, wale wote hawakujua, kajua yeye, lakini naye hakujua kwa sababu alikuwa anaifuata sala, kwa sababu tripu zake zile anazokwenda na kurudi hazijakamilika. Sasa hapo pana sala, pana mchezo. Na sisi sote kwenye sala tunachezewa kimawazo, sote ni kujitahidi tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaipanga kwa daraja. Kuna siku daraja inakuja juu, kuna siku inapungua, zitafidiana zile siku zile za upungufu kwa zile siku ambazo umefanya kwa ukamilifu. Kwa hiyo tujitahidi sana. Warukuaha, na rukuu zake kazitimiza. Akifanya hivyo basi, illa kanat kafaratan, isipokuwa kitakuwa ni kifuta dhambi, lima kablaha, kwa kabla yake, minadhunubi, kwa madhambi, ma lam tuta kabiratun, muda ambao kwamba alijafanywa kosa kubwa. Wadhalika dahra kullahu, na hilo ni milele, mdahari yote, maisha yote ndivyo ilivyo sala. Hadithi hii inaungana kimaana na hadithi iliyotangulia. Rawahu Muslimun, kapokea Muslim. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah kubali sala zetu na azipandishe daraja, na pale penye upungufu basi papatikane hivyo viraka vya kuziba. Babu fadli salati subhi wal asri, mlango wa ubora wa sala ya asubuhi na sala ya alasiri. Anakwenda kwenye sala husika sasa, sala ya asubuhi na sala ya la. Na nimewahi kusema na leo narudia, ziko sala zina majina mawili mawili. Kama hii salatu subhi inaitwa salatu alfajri, min qabli salati alfajri wa min ba'di salati alisha, thalathu awrati lakum. Kwa hivyo salatu alfajri na salatu subhi, kwa nini iwe na majina mawili? Ni kwa sababu ya namna ya utekelezaji wake. Salatu alfajri ni ile inayosaliwa kiza kingi, na salatu subhi ni ile inayosaliwa kumeanza kutakata, kabla jua kuchomoza bila shaka. Kwa hivyo kuna watu ikiadhiniwa tu, ukiingia wakati wa sala alfajiri, pakiadhiniwa tu wanasali rakaa mbili zile za kablia, alafu inakimiwa sala. Hawa wanasali salatu alfajri. Kuna watu panaadhiniwa, mtu anakwenda chooni, wa kunyoa ananyoa, anapiga mswaki anakwenda anakoga, anavaa nguo, anakuja zake msikitini, anasali rakaa mbili, bado hapajakimiwa. Hiyo ndo salatu subhi, ambao mara nyingi watu wa madhehebu ya Hanafi wanapenda utaratibu huo. Uturuki ni moja katika nchi ambazo zinafuata sana madhehebu ya Hanafi, wengi sana ni mahanafi kule na Pakistan. Sasa ukisikia adhana ya alfajiri, wewe ndo unaamka unakwenda chooni. Sasa unafanya mambo yako yote, na wakati mwingine na mke wako anapika kahawa kidogo, uchai, unakunywa kikombe kimoja cha chai, unamaliza, unavaa nguo zako za kazini zile, unakwenda zako msikitini, watu hawajasali alfajiri, unasali rakaa mbili, unakaa kitako unasubiri sala ikimiwe. Lakini mkimaliza sala alfajiri na dua, ukifanya tasbihi kidogo tu kwa upee, unatoka urudi nyumbani tena, unakwenda kazini moja kwa moja. Sisi zetu sisi hizi hasa Shafi na madhhabi ya Shafi na madhhabi ya Ibadhi, Wanapenda sana kusali mapema alfajiri. Unarudi nyumbani unalala, unakuja kuamka tena sasa ndio ende zako wapi? Kwenye shughuli zako, jua lishachomoza. Wengine wanaingia hapo, wengine walali, lakini wengine wanalala. Kwa hivyo subhi ni ile inayosaliwa kushaanza kutakata kidogo. Fajiri ni ile inayosaliwa kiza kiza kiza. Hii ndio tofauti ya fajiri na subhi, lakini sala ni ile ile moja, na wakati wote ni wakati wa sala. Kuna kuchelewesha na kutangu. Na isha ina majina mawili, kuna isha na atama. Isha ndio hii tunaosali sisi hasa sana hapa. Hapa sisi tukimaliza darasa pakiadhiniwa tu ndani ya dakika 5 almost tushaingia kusali salati isha. Na ukitoka nje misikiti mingine unaona wengine bado wanaendelea, wengine ndio wanasali, wengine hata kusali bado, wengine bado wanaendelea na darasa. Kuna sehemu napita mimi nazikuta bado darasa zinaendelea, lakini tumesali ndani ya wakati. Asikutie mtu wasiwasi wowote hapa, ratiba inafuata wakati, lakini ndio tumesali isha. Sasa kuna ile ya kusogea mbele zaidi kidogo inaitwa atama, sala ya kuatamia. Yaani ukitoka hapo unakwenda kulala tu, salatul atama. Kwa mfano mzuri wa atama tunaifanya sisi kwenye ijtimai, kama ijtimai itakayokuja ya Ijumaa ijayo, pengine baada ya magharibi nizungumze mimi. Sasa mimi naweza kuzungumza kwenye ijtimai masaa mawili, 1.5. Unaona? Sasa baada ya magharibi nikizungumza kwa masaa mawili au 1.5, so itakuwa vipi sasa? Itakuwa lisha imefanyaje? Imesogea mbele. Kwa wakati mwingine tunasali saa 2:30, saa 3, 3 kasorobo. Ile ndio atama. Tumeelewana? Tukitoka hapo ni kwenda kunywa chai na kupumzika, kwa sababu usiku kutakuwa na tahajjud. Kwa hiyo ndio atama. Kwa hiyo unaweza ukaenda hivi au hivi, zote ni sehemu za ratiba ya sala. Kila msikiti unaweza kupanga ratiba yake. Na Ijumaa ndio hivyo hivyo, kuna Ijumaa nyingine za kuwahi na Ijumaa za kusogea. Hapa nafikiri Ijumaa yao inakuwa mapema kidogo, na baadhi ya misikiti inajulikana wazi, na kuna mingine inasogea mbele kidogo. Kwa hivyo babu fadhli salati subhi, mlango wa fadhila za sala asubuhi, wal asr na alasiri. An Abi Musa radhiallahu anhu anna Rasul sallam qala, kutoka Abi Musa Mungu amradhi kwamba Mtume sallam amesema, man salla, atakaye sali albardaini dakhala aljanna, muttafaqun alayhi. Walbardani asubuhi wal asr, atakaye sali baridi mbili basi kaingia peponi insha Allah taala. Hadithi hii imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Kasema baridi mbili ni sala ya asubuhi na sala ya asiri, kazita baridi mbili. Kwa mazingira ya Madina ni sawa kuziita baridi mbili, kwa sababu kuna wakati mji wa Madina unakuwa na baridi kweli kweli. Mimi pale nimekaa miaka 3. Mahali Maliani walikuwa Madina miaka mingapi pale? Kwa hivyo Mahali Maliani anayejua Madina vizuri sana. 5 kakaa pale. Mimi nimekaa pale miaka 3. Kuna wakati nakuja baridi pale hamtambuani. Na baridi ya Madina mara nyingi ni kavu. Kama watu wa Singida wanaifahamu baridi kavu. Wenyewe watu wa pande za kule vile vile inakuja ile baridi yenye kavu inaingia kwenye mbavu mpaka midomo inapasuka. Ndio baridi ile. Ngumu kweli kweli. Alafu kuna wakati inakuja ile baridi yenye vitheluji kidogo vidogo, vibarafu vidogo vidogo, mara chache sana. Mara nyingi baridi yake ni kavu. Sasa alfajiri kipindi hicho kuisali uwe kidume kweli kweli. Kuchezea maji, kunyanyuka alfajiri kidume uwe sana. Kwa hiyo ndio maana inaitwa baridi. Na alasiri kwa sababu jua sasa lishaanza kupungua makali, na siku za baridi nako ndio inapoanza sasa kukolea kolea pale. Kwa hivyo nyakati zile zinakuwa ngumu, zinamtia mtu uvivu kusali zile sala. Ndio akasema man salla albardain, atakayesali baridi ngapi? Baridi mbili. Lakini sasa inategemea nchi na nchi kwa mazingira yale. Lakini mpaka leo bado sala ya alfajiri ni tatizo. Watu wote wafanye uchunguzi katika sala ambayo inapata watu kidogo sana kuliko sala zote ni sala gani? Ya alfajiri ndio inapata watu kidogo kuliko wote. Na sala ambazo zinapata watu angalau adhuhuri na lisha. Hata magharibi bado watu wengi wanakuwa resi. Unaingia mimi leo umekuja hapa nimeingia, imamu keshapiga raka nzima. Ndio nimeingia. Kwa hivyo sala ya magharibi nayo vile vile inatupelekesha kwa kweli. Kwa hivyo hapa anazungumzia mazingira ya baridi. Kwa hivyo man salla albardain, atakayesali baridi mbili dakhala aljanna, kaingia peponi insha Allah taala. Muttafaqun alayhi. Albardani asubhu wal, ndio zilizokusudiwa asubuhi na alasiri kwa mazingira yale. Lakini mpaka leo sala ya alfajiri bado ni ngumu.
Kwa watu wengi. Wa an Abi Zuhair Umarata bin Ruwaiba radhiyallahu anhu qala, hebu ili jina nililosoma mimi Ruwaiba ndivyo lilivyoandikwa kwenu? Ruwaiba, re wau ye be alafu na te eh? Majina kama haya msijaribu kuwaita watoto wenu, wanaweza watu wakashindwa kuyatamka. Kama unahisi watu wataweza ita eh? Lakini hili tena ni mwanamume huyu, hatari kwa kweli. Wa an Abi Zuhair Umarata bin Ruwaiba radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu lan yalija an-nara ahadun salla qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha, yani al-fajr wal 'asr, rawahu Muslim. Tena yale yale maneno yanabadilika tu. Kutoka kwa Abi Zuhair Umara bin Ruwaiba radhiyallahu anhu, ni sahaba huyu, lakini mara chache kusikia jina lake. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam akisema lan yalija an-nara ahadun, hatoingia hatopenya kwenye moto. Kuingia wala jaliju ni kuingia, lakini hasa maana yake ni kupenya, kama kule aliposema hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka apenye ngamia kwenye tundu la sindano. Yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara, anaupenyeza. Hatopenya mtu, yani hatoingia mtu motoni, ahadun yoyote, salla aliyesali kabla tului shamsi, kabla jua kuchomoza, wa kabla ghurubi, na kabla ya kuzama, akimaanisha yani alfajra wal asra, anayesali sala alfajiri na alasiri hata kuwa mtu wa motoni insha Allahu taala. Kwa hivyo ubora wa kusali sala ya alfajiri na sala ya alasiri ni kujihakikishia kuwa hutakuwa mtu wa motoni. Rawahu Muslimun, ameipokea Muslim. Wa an Jundub bin Sufyan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla subha fahuwa fi dhimmati llahi fanzur ya ibna adam la yatlubannaka Allahu min dhimmatihi bi shay'in, rawahu Muslim. Kutoka kwa Jundub bin Sufyan radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema man salla subha, atakayesali sala ya asubuhi yani alfajiri, fa huwa fi dhimmati llahi, yuko kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu. Dhimma maana yake dhamana, kapata guarantee, kapata dhamana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sala ya alfajiri inakupa dhamana ya kutwa nzima na kucha yake, kwamba wewe unakwenda kuchukua kibali kwa Mwenyezi Mungu udhaminiwe kwa siku ile yote kwa kusali sala alfajiri. Na kwa hivyo mtu asiyesali sala alfajiri maana yake hajachukua dhamana. Fanzur, basi tizama, ya ibna Adam, ewe binadamu wewe, la yatlubannaka Allahu, asikutake kamwe Mwenyezi Mungu, min dhimmati, katika dhima yake, bishain, kwa kitu chochote. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Yani usiache kusali sala alfajiri ikawa Mwenyezi Mungu hajakupa wewe dhamana, akikuhitaji kwa jambo lolote na dhamana hajakupa, itakuwa ni hatari. Lakini angalau ukichukua dhamana ya sala alfajiri ushasali, manake hapo hata kama utakufa utanini, humo ndani ya dhamana ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini hujachukua kibali, hujachukua dhamana. Labda tutoe mfano ili eleweke vizuri, mengine yanakuwa magumu haya. Kuna watu wanafanya kazi ya kibarua. Kibarua anaweza kuwa ameajiriwa kwa kutwa. Kwa hivyo lazima asubuhi kwanza akaripoti kule anakokwenda kufanya kazi, asaini kwamba nimehudhuria. Tena sasa ile kutwa nzima, zikiwepo kazi zisiwepo kazi, lazima aje alipwe sasa pesa yake, kwa sababu amekuja kama mlivyomtaka yule kibarua. Kwa hiyo pana kazi atafanya, hapana kazi atakakitaka anasubiri, lakini kesha saini kuripoti. Tumefahamiana? Lakini kama hakusaini, kaja saa 4, mwenye daftari keshaondoka, jioni anataka malipo, wakiangalia kwenye daftari anaambia bwana wewe hujasaini hapa asubuhi, una mahudhurio, upati kitu. Analalamika, kimekuja mmekaa, ndio, lakini hukufika mapema ukasaini, daftari limefungwa, anahesabiwa hakuja. Tumefahamiana? Kwa hivyo alfajiri unakwenda kujisajili kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimo ndani ya ibada za leo. Tupate adhana. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahari Wayajtamiuna fi salati subhi wa salati al-asri thumma ya'ruju alladhina batu fikum thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum Allahu wa huwa a'lamu bihim kaifa taraktum ibadi fayaquluna taraknahum wa hum yusalluna wa atainahum wa hum yusalluna. Muttafaqun alayh. Hadithi hii nayo inajaza ile ile maana iliyotangulia kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yataakabuna fikum, wanapokezana kwenu. Yataakabuna, wanapokezana zamu, kama wanapoingia madaktari kwa shifti ya asubuhi na ya jioni, eh? Na walinzi wanapokezana namna kama hiyo. Kwa hivyo na malaika wanafanya hivyo, eh? Yataakabuna fikum. Ingawa hadithi ina maneno kwenye upande wa nahwu, kwa sababu ya kuja hiyo wao dhamiri hapo kabla ya kutajwa hao malaika huko mbele, lakini ndio wameielezea kwa kirefu. Sisi hatuko kwenye nahwu leo. Yataaqabuna fikum malaikatu rahma, malaikatu billaili, malaikatu billaili, malaikatu binnahari, wanapokezana kwenu malaika wa usiku na malaika wa mchana kwa shifti. Kuna wanaoingia usiku wanatoka asubuhi na kuna wanaoingia asubuhi wakatoka usiku. Wajtamiuna fi salati subhi wa salati al-asri, na wanakusanyika katika wakati wa sala ya asubuhi na sala ya alasiri, ndio kukabidhiana mafaili na ripoti. Kwa hivyo unaona umuhimu wa sala ya alfajiri na sala ya alasiri, ili wale malaika wanapopokezana pale mafaili ya vitendo, wewe uwe umo katika ile ibada. Thumma ya'ruju alladhina batu, kisha wanapanda wale waliokesha, wale wa usiku wanaotoka asubuhi wanapanda juu, eh? Araja ndio mi'raji tunaipata hapo, maana yake kupanda. Ta'ruju almalaikatu waruhu, ya'ruju alladhina batu, wanapanda wale ambao wamekesha, fikum, ndani yenu. Fayasalumullahu, Mwenyezi Mungu anawauliza, wa huwa a'lamu bihim, na yeye anajua zaidi kuliko wao, lakini anawauliza kutaka kubainisha. Kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje waja wangu kule mlipoondoka na mafaili haya? Ya fayakuluna, basi watasema taraknahum wa hum yusalluna, tumewaacha wao wanasali. Wa atainahum, na tulipokwenda tulipowaendea, wa hum yusalluna, na wao wanasali. Muttafaqun. Kwa hivyo ina maana yanapokabidhiwa mafaili, unapopokezana zamu, wewe unakuwa uko kwenye nini? Kwenye sala. Kwa hivyo kama utasali sala za tano kwa wakati, ina maana malaika wanakuacha kwenye ripoti nzuri na wanakukuta kwenye rekodi nzuri. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Wa an Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Jarir bin Abdullah al-Bajali, ndo kabila yake al-Bajali, radhiyallahu anhu qala, kasema kunna inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa kwa Mtume sallam, fanadhara ila al-qamari, akautizama mwezi, lailatal badri, siku ya mwezi kitangara au mwezi mdande, yani mwezi wote full moon ndio badri, mdande au kitangara wengine wanasema. Kwa hivyo faqala, akasema innakum satarauna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu, kama tarauna hadha alqamara, sawa na mnavyouona huu mwezi. La tudhamuna fi ru'yati, hamtakingwa katika kumuona Mwenyezi Mungu, yani hamtozuiwa, hakuna kizuizi. Fa in istata'tum, basi kama mnaweza, alla tughlabu, msishindwe, ala salati, juu ya sala yote, kabla tului shamsi, kusali kabla ya kuchomoza jua, wa kabla ghurubia, na kabla ya kuzama jua, fafalu, basi fanyeni, zisikushindeni sala hizo. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin fanadhara ila alqamari lailata 14, katika wengine akasema akautizama mwezi katika usiku wa 14 wa muandamo, ndio siku za mwezi kung'ara zile 13, 14 na 10 na 15. Kwa hivyo bado sala ya alfajiri na sala la asiri, yani kabla ya kuchomoza na kabla ya kuzama, zisikushindeni sala hizo. Wa an Buraidata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka salata al-asri, atakayeacha kusali sala la asiri, faqad habita amaluhu, zimeporomoka amali zake za siku ile zote. Habita iko kwenye Qur'ani, kuporomoka, kuanguka. Rawahu al-Bukhari, amepokea Bukhari. Tufike hapa kwa leo insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.